Hii hapa ni JIRIWastv. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwa JIRIWastv ili kuweza kupata kile ambacho kinakustahili hapa kwetu, na ni sehemu sahihi kwa wewe kuweza kuhabarika na kupata mambo ya muhimu zaidi kupitia YouTube channel yetu ya JIRIWastv. Gora name Swaibu Hassan Jiliwa. Moja katika issue ambazo zilikuwa zinashika headlines hapa Bongo ni kuhusu sakata la Harmonize na kina pamoja na Rayvanny na watu wengine, ambapo ilifikia hadi watu kupelekana mahakamani na vitu kama vile. Lakini vision iliyokuwepo karibu ni kwamba watu walikuwa wanahitaji kusikia kaka mkubwa ambaye ndo founder wa wote hawa kuwafanya waonekane, ambaye namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu Chibdei, Chibu Dangote, ataongea kitu gani kupitia sakata hili. Lakini alikaa kimya kwa muda mrefu kwa siku ambayo alifanyiwa interview na Mint jana, ambapo ameingia South Africa. Before ya kwenda kule alifanyiwa interview na kituo cha Wasafi kuhusu kuelezea safari yake ya South Africa, lakini pia na migogoro na vijana wake ambaye amewasaidia yeye mpaka hapo walipofikia. So imeweza ku step up zaidi, lakini hadi sasa nitengeneza swali ambalo wengi wamepata kuelewa nini kinachokuwa kinaendelea. Diamond ametoa neno ambapo amewasisitizia kwamba wote wanatakiwa wapambane na wachukue mfano wa yeye pamoja na Alikiba. Kama video hii umeikosa, tafadhali hebu itazame hapa.
Sikia tena mara sio wanapelekana mapolisi mara manini, sio kitu ambacho alisema niliwafunza hicho. Ukitazama hata kwa sisi kama kaka zao, mimi na Alikiba, je, kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, toka tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na.
Hakuishia tu hapo, lakini tumetaarifiwa kupitia interview hiyo kwamba Diamond atakuwepo nje ya Tanzania kwa muda wa takribani mwezi mmoja na zaidi, huenda ikawa kitu kama hicho. Lakini tumeona katika ruti zake hizi, ruti ya kwanza kabisa ametoa pale South Africa akiwa ameenda kuona watoto wake pale kwa mzazi mwenza wake, namzungumzia Zari Hassan ama Zari the Boss Lady. Lakini tumeona bashasha ambazo zilikuwa zimeendelea pale kwa Zari kati ya Diamond na watoto, lakini maandalizi inaonyesha ni makubwa, ni mazuri zuri zaidi. Lakini swali ambalo linakuja katika midomo ya watu kwa sasa ni je, yule Black ama yule King Bae kama tulivyozoea, yule wa Zari the Boss Lady, kwa wapi mpaka inafanyika hii na anajisikiaje labda kwa mfano, kwa sababu bana ugeni ulikuwa si wa kawaida kiukweli, mahaba zaidi, yani maandalizi yalikuwa ni ya tofauti. Kupitia hili wengi wamekuwa wametengeneza topic kadha wa kadha kuweza kulifikiria kwamba huenda labda kuna kinachoendelea, kwa sababu si rahisi kweli mtu umwalike ama aje kuona watoto wake alafu ndo paka mlo nini nini vile huku na kule, so kidogo somehow inakuwa inaenda viral zaidi kuweza kulinganisha na vitu vingine. Lakini pia kitu ambacho kinafanya wengi wawe na moyo kwamba huenda Zari na Diamond Platnumz bado kuna nafasi iliyobaki ni kuhusu hizi video. Miongoni hata ukitembelea katika account ya Instagram ya Zari the Boss Lady, bado amekuwa ameacha baadhi ya picha ama picha za Diamond ambazo ashakwisha kuposti bado zipo katika account yake. Ni kwamba hajafuta kama tunavyoona wasanii wengine wakiwa wanafuta picha za watu waliokuwa nao mwanzo, ama wengine hadi ku unfollow kabisa kupitia account zao za Instagram na mitandao mbalimbali. Comment yako ni ipi juu ya jamaa huyu ambaye ndo mume ama mpenzi wa Zari the Boss Lady, na ukifuatia Diamond sasa hivi yuko ndani ya mjengo? Naitwa Hassan Jiliwa na hii ni JIRIWastv.